Another beautiful days, ikiwa leo ni siku nyingine na mara nyingine tumekutana tena kupitia Mshindo TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza unatembelea Mshindo TV, basi nakusihi usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati. Bila shaka ukiandaa orodha ya wasanii 10 wa hip hop kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, bila shaka jina la Roma Mkatoliki litakuwepo kwenye hiyo listi. Inategemea utaliweka kwenye nafasi ya ngapi. Na hiyo nina maana ya kwamba Roma Mkatoliki ni miongoni mwa wasanii wa hip hop kutokea Tanzania ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa na anakubalika kila kona ya mtaa. Na bila shaka hata siku ya leo huenda ikawa jina la Roma Mkatoliki umepata nafasi ya kulisikia katika masikio yako, au wakati ambao ulikuwa ukiperuzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huenda umekutana na picha zake au stori zake huko. Na yote ina maana kwamba Roma Mkatoliki ni msanii mkubwa ambaye muda wote anaendelea kuzungumziwa kwenye midomo ya watu. Sasa kwa siku ya leo kupitia Mshindo TV nitakufahamisha mambo matatu ambayo hauyafahamu kutoka kwa Roma Mkatoliki. Na kama ulikuwa unayafahamu basi hapa nitakufahamisha zaidi ili uweze kuyafahamu zaidi na kiundani kuhusiana na Roma Mkatoliki. Kitu cha kwanza ambacho ningependa ukifahamu kutoka kwa Roma Mkatoliki, kwanza ni jina ambalo analitumia kwenye muziki kwa maana ya Roma. Ulishawahi kujiuliza jina la Roma limetokea wapi? Sasa wacha leo mimi nikupe maana yake. Tunafahamu jina ambalo anatambulika serikalini, Roma anafahamika kwa jina la Ibrahim Musa, lakini kwenye muziki anafahamika kwa jina la Roma. Sasa maana ya Roma ni kifupi cha Rhymes of Music Attraction. Hicho ndo kifupi cha Roma. Na hilo ndo jina ambalo aliloanza nalo kwenye muziki na hadi leo tunaendelea kumwita Roma. Lakini unapaswa kufahamu ya kuwa maana ya Roma ni kifupi cha Rhymes of Music Attraction. Jambo jingine na la pili ambalo unapaswa kulifahamu kutoka kwa Roma Mkatoliki ni kuhusiana na picha zake ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila kona ya mtandao, zikimwonyesha akiwa amekamata glasi ya maji. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Roma Mkatoliki picha zake nyingi ambazo anaziweka kwenye mitandao ya kijamii anaonekana akiwa ameshikilia glasi ya maji? Na huenda kwenye pitapita zako tayari umeshakutana na picha kadhaa ambazo zikimwonyesha Roma Mkatoliki akiwa ameshikilia glasi ya maji mkononi mwake. Kama bado haujagundua hilo, jaribu kufanya upelelezi na uchunguzi na utagundua asilimia kubwa ya picha za Roma Mkatoliki ambazo anapishana nazo kwenye mitandao ya kijamii anashikilia glasi ya maji. Na mara nyingi glasi ya maji ambayo Roma anaishikilia ni rangi nyekundu pamoja na rangi ya bluu. Jambo hili Roma Mkatoliki tayari alishawahi kulitolea ufafanuzi kwenye interview ambazo alishawahi kufanyiwa kipindi cha nyuma hapo, kwa sababu wengi walikuwa wanataka kufahamu kuna siri gani ya Roma Mkatoliki muda wote akipiga picha huku akiwa ameshikilia glasi ya maji. Roma aliwahi kufunguka kwenye interview ambayo ilifanyiwa kwenye kituo kimoja cha radio jijini Dar es Salaam, na alisema kwamba siri kubwa ambayo inamfanya hivyo, Roma muda wote anapendelea kunywa maji, na kwenye shughuli zake ambazo anazifanya kila wakati ni lazima maji yawepo pembeni yake, kwa sababu yeye sio mpenzi wa kilevi chochote kile, na kilevi chake kikubwa ni maji. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ningependa ulifahamu kutoka kwa Roma Mkatoliki, unapaswa kufahamu ya kwamba Roma Mkatoliki asingelikuwa ni msanii wa muziki wa hip hop, basi angelikuwa ni msanii wa comedian, kwa maana ya mchekeshaji kwenye tasnia ya uchekeshaji hapa Tanzania. Ni kwa sababu ya kwamba Roma Mkatoliki, moja kati ya vitu ambavyo anavipenda na anavimudu ni kuigiza, tena kwenye kuigiza nafasi ya comedian, kwa maana ya mchekeshaji. Na kama umekuwa unamfuatilia kwa ukaribu Roma Mkatoliki, utaona kuna video kadhaa ambazo zikimuonyesha akiwa na wachekeshaji tofauti na wakiwa wanafanya maigizo mbalimbali, na yote inaonyesha ni kwamba Roma Mkatoliki ana mapenzi makubwa na tasnia ya uigizaji. Na kwa wale ambao tayari wamebahatika kukaa na Roma Mkatoliki, bila shaka watakiri kwamba Roma Mkatoliki ni moja kati ya mchekeshaji mzuri sana. Ikiwa nguvu kubwa ataelekeza huko, basi atafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuigiza pamoja na kuweza kufanya comedian. Hayo ni machache ambayo ningependa kwa siku ya leo uyafahamu kutoka kwa Roma Mkatoliki. Unaweza kuniwekea pia maoni yako kupitia section comment, Ni lipi ambalo ulikuwa hulifahamu kati ya haya na leo umeyafahamu kupitia Mshindo TV? Tukutane muda mwingine. Mimi naitwa Nyera Mtanzania. Endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kufahamu mambo mengi zaidi kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.